Kuondoka huyu London usiku ule ule, kwa vile vile mwanangu wa pili akazaliwa Habib. Kwa hivyo nyumbani kwetu ajulikana kila akikwambia sana, nikisema joke, nikiwafahamisha sana nani usema nani, advertisement ya Churchill. Churchill kwa nini? Kwa macho basi. Kwa hivyo Uzema ajulikana sana, tunaye siku zote alhamdulillah, mpaka sasa tuwasiliana na yote toka hapo kwa sijui mpigia Uzema. Nikisikia habari ya kifo kabla sijapiga umuuliza Uzema, je, haya ni kweli au ni hadithi? Kwa hivyo sote ndugu moja. Na huyu muoneni hivi hivi yumo pia.
Kwenye group ndugu.
Mungu atupe umri sote.
Amin, amin. Atujalie neema na ajalie kutoke mashehe zaidi ya Muislamu na wengine.
Leo ninafurahi niko na bosi wangu Uzema, sina maneno.
So kwa hivyo alhamdulillah twashukuru.
Mabosi wetu.
Twashukuru. Bosi ni huyu. Hebu tuangalie mimi tukikaa bosi nani hapa? Bosi wewe bwana. Najaribu lakini sijafika.
Sasa kukimbilia mahali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona, alhamdulillah, buli letu la kahawa halikosi wageni. Kila siku tunapokea wageni. Leo tuko na brother Ghalib, tuko pia na ndugu yetu Mahmud hapa, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kutupa umri mpaka muda huu kwa salama salmini, na nafurahi kuona kuwa sisi tumeondoka hapa, lakini kuna ndugu zetu na rafiki zetu. Okay, kwa kuna ndugu zetu na rafiki zetu mpaka leo wapo hapa. Nashukuru pia kwa kujulikana, kwani ni muda mrefu kuondoka hapa, na namshukuru sana Abu Shuraim kwa kazi yake ifanyayo, kwani twamuona huko aliko kwa jitihada zake kwa kutuweka sote pamoja, na nashukuru pia kwa kukaribishwa kwa furaha na ndugu zangu. Asanteni, shukran.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo alhamdulillah tumepata ndugu yetu mkubwa wetu Ghalib, alikuwa goalkeeper wa Ngome zamani hapa. Wao ni wazee wetu wa zamani inshallah, walikuwa hapa kwetu wakicheza boli sisi wadogo. Leo wamekuja kututembelea. Karibu sana Ghalib, shukran wa jazakallahu khair.
Nakumbuka siku moja kama ulinipa salamu za Ghalib.
Mimi nazungumza naye kila siku.
Huyu ndio alinipa salamu, ananiambia Ghalib, sijui ilikuwa ni jambo gani?
Huyu akataji
Na hapo vipi?
nrefu ya wataka mimi mte baharini.
Bwana.
Assalamu alaikum. Kwa yoyote atakaye kushonewa Punjabi suits, basi hii ndio best. Sufyan Katri alobakia.
Doka usema. Adoka.
Kwa baharini waambiwa huyu.
Haya watoto wale.
Fanyaje?
Uzema wamjua juaje bwana Ghalib bwana?
Namjua juaje Ghalib? Hala.
Wewe karibu mdomo hiyo macho. Elezea upate kumbuka ujanani.
Toa story zenu. Yaani wewe eleza kuhusu Ghalib. Tumjuaje Ghalib? Ghalib sisi tumjua kuanzia udogo wetu. Tunkulia pamoja, tuncheza pamoja, tufukuzana mbio pamoja kama ndugu yani, hata sio kujuana kwa tu ni udugu kwa hatukuzalikana tu, lakini ni udugu wa kila kitu.
Mashaallah.
Urafiki, undugu, jamaa.
Kwa hivyo ni raha leo kuja kukutana.
Alhamdulillah, tunashukuru sana tena kwa tunaonana, na inshallah tuonane tena kwa furaha. Tunaonana Dubai, tukaonana London, tunaonana tena Mombasa, na inshallah tutaonana na kwingine tena mpaka peponi.
Kwa hivyo nikisema zaidi
Hapa kwa peponi inshallah.
Usema kama alivyosema ni ndugu, mimi siwezi kusema ndugu, tunkuwa pamoja kila siku. Na siku ya mwisho kuondoka yeye London ndio siku mtoto wangu wa kiume usiku wake akazaliwa Habib.
Kwa nini? Mwana wa kwanza, wa pili,
Wa pili Habib. Habib kuondoka huyu London usiku ule ule, kwa vile vile mwanangu wa pili akazaliwa Habib. Kwa hivyo nyumbani kwetu ajulikana kila akikwambia sana, nikisema joke, nikiwafahamisha sana nani usema nani, advertisement ya Churchill. Churchill kwa nini? Kwa macho basi. Kwa hivyo Uzema ajulikana sana, tunaye siku zote alhamdulillah, mpaka sasa tuwasiliana na yote toka hapo kwa sijui mpigia Uzema. Nikisikia habari ya kifo kabla sijapiga umuuliza Uzema, je, haya ni kweli au ni hadithi? Kwa hivyo sote ndugu moja. Na huyu muoneni hivi hivi yumo pia.
Kwenye group ndugu.
Mungu atupe umri sote.
Amin, amin. Atujalie neema na ajalie kutoke mashehe zaidi ya Muislamu na wengine.
Leo ninafurahi niko na bosi wangu Uzema, sina maneno.
So kwa hivyo alhamdulillah twashukuru.
Mabosi wetu.
Twashukuru. Bosi ni huyu. Hebu tuangalie mimi tukikaa bosi nani hapa? Bosi wewe bwana. Najaribu lakini sijafika.
Sasa kukimbilia mahali.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.